Huwa sina kawaida ya kushika simu ya mume wangu, najua password yake, lakini kwa kuwa alikuwa hajawahi kunionyesha dalili zozote za kuchepuka, basi niliamua kukaa kimya. Sikuwa nashika simu yake na mimi hakuwa anashika simu yangu. Juzi Ijumaa Kuu wote tulikuwa nyumbani kama familia. Mama yake alikuja kunisalimia kwani nilikuwa sijisikii vizuri. Wakati mama anaondoka, mume wangu alimsindikiza, aliacha simu yake kwa mtoto ambaye alikuwa anacheza game. Alipoondoka yuko nje na mama yake, watoto walianza kugombania simu, kila mmoja akisema kuwa ni zamu yake kucheza. Basi kwa kuwa walikuwa wanagombana, nililazimika kuwanyang'anya ili wasije kuivunja. Wakati naichukua niliona chaji nayo inaisha, lakini sikuhangaika nayo kwani mume wangu hupenda kuchaji simu usiku. Basi wakati naiweka, kuna meseji iliingia. Kama nilivyosema sina kawaida ya kushika simu yake, lakini ile meseji ambayo ilijitokeza kwa juu ilinishangaza. Ilikuwa imeandikwa, nimekumiss sana mai ake, nitumie basi picha ya ume wako. Nilishtuka sana, kusema kweli nilishindwa kuvumilia, niliamua kufungua simu ya mume wangu. Meseji ilikuwa ni ya WhatsApp, lakini kwa kufungua simu yake kwenye WhatsApp yake ya kawaida sikuiona. Mume wangu ana apu nyingine ambayo inamwezesha kuweka hata WhatsApp mbili kwenye simu moja. Niligundua kuangalia na mambo niliyokutana nayo nilihisi kuchanganyikiwa. Kwanza nilijua ni mwanamke, ingawa namba iliseviwa jina la kiume, lakini nilijua ni mwanamke. Lakini kadri nilivyokuwa nikisoma meseji niligundua kuwa mume wangu anachati na mwanaume mwenzake. Walikuwa wanatumiana meseji nyingi za uchi, huyo mwanaume akimtumia picha za mahaba na kulikuwa na video nyingi wakifanya mapenzi na mume wangu. Mume wangu ndiyo alikuwa anamfanya huyo kaka na walionekana kama wanapendana sana. Hapo nyuma nilikuwa nimeachishwa kazi. Nililipwa mafao yangu kama milioni 20 na tulipanga kufungua biashara. Nilimpa mume wangu kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo Nairobi kwani mimi nina mtoto mdogo. Lakini aliondoka na kukaa wiki mbili, akinidanganya kuwa walikuwa wamezuiwa mpakani kwa ajili ya korona, na mimi nilimwamini. Lakini baada ya kusoma meseji nikagundua kuwa mume wangu alikuwa anamwahidi kumnunulia kiwanja na kumjengea muda mrefu, akimwambia kuwa kuna pesa yake anasubiria ambayo ilikuwa ndiyo hiyo pesa yangu. Kweli ilionyesha kamnunulia kiwanja na kaanza ujenzi. Huyo kaka alikuwa anamtumia picha mume wangu za maendeleo ya nyumba yake ambayo malengo ni kuwa wamalizie wahamie. Yaani nilichanganyikiwa, niliscreenshot kila kitu na kuweka. Mume wangu aliporudi nilimuuliza kuhusu hiyo kitu, cha ajabu alinibadilikia, alinigeuzia kibao kuwa kwa nini nimeshika simu yake. Alianza kunipiga, nilianza kupiga kelele, watoto walianza kugonga mlango. Aliona aibu na kuniacha, akaniambia kuwa hawezi kuishi na mimi kwani sina adabu, simuheshimu, ndiyo maana nashika simu yake. Aliniambia kuwa hanitaki tena, akachukua nguo zake na kuondoka. Aliondoka toka wiki iliyopita, nikimtafuta hapatikani na leo nimempigia simu inaita lakini hataki kupokea simu zangu, watoto wanamuulizia lakini sina cha kuwajibu. Kibaya zaidi ni kuwa nilichukua namba ya huyo mwanaume wake, ni kama alijua nitamwangalia. Huwezi amini, bila aibu anaweka status yupo na mume wangu, yaani mume wangu kaondoka na kaenda kwa huyo kaka, halafu mimi nikimtafuta hapatikani. Jamani nisaidieni, naona hata aibu kwenda kwa ndugu zake. Mama yake ni mtu wa dini sana, familia yake ni watu wa dini, yaani nashindwa nifanye nini, ni majaribu kukaa kimya ila nashindwa, nimekwama sijui nifanye nini. Naomba msaada wako kwani nilipofikia nimechanganyikiwa kabisa.